العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum, tukafika aya ya 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Maelezo ya aya hii na tahadhari kubwa sana inatupa, na leo nafikiri ni ya sita, sio mara ya sita leo, na tukasema baada ya kutaja mambo ambayo iliyokuwa ni hatari upande wetu, tara limadha bimadha kana kullu hadha alfasad almuntashir fi alalam. Hapa suala inakuja baada ya kueleza baadhi ya ufisadi na uharibifu katika dunia. Kwa nini yakatokea haya yaliyotokea, na haya maelezo tulieleza kwa sababu gani? Bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu yanayovuna mikono ya watu, maana nafsi za watu, kutokana na yale mambo kila siku wanaunda mambo mapya, silaha wanaunda silaha kali zaidi, fitna wanaiunda kwa kuieneza kwa njia nyingine, na uhasama na mengi tu, kila siku inaongezeka. Utakuta watu hakuna masikilizano, kila siku inaundwa madhambi mapya, angali ni yale yale, lakini wanaileta kwa njia nyingine. Na jana kama mnakumbuka, tumetaja kisa cha Nabii Daud kwa ufupi alayhi salam, haina haja kurejea. Na tukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii Surat As-Saffat aya 23 tulipofikia jana, inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa 'azzani fil khitab. Malaika hawa wameteremka kwa Nabii Daud alayhi salam mahala palipokuwa na furagha ya ibada, kumweka sawa na umma huu, kuweka sawa na umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuweka sawa hasa katika mambo ya hukumu. Hukumu kama tulivyosema, Nabii Daud alikuwa na ikhlasi na kutaka haki, na anachukiwa sana Nabii Daud pindi akidhulumiwa mtu, mpaka inafika hadi kwamba akija mtu na shtaka, basi ile hamu yake ya kuwa hataki ile dhulma, basi ashasikiliza, basi anakimbilia sana kumlaumu yule mwenye kudhulumu. Haya si kwamba Nabii Daud ana makosa makubwa au la, mitume wamelindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tokeo hilo ni fundisho kwetu sisi ili tukisikia shtaka aina yoyote, kaja mtu kushtaki, asikimbilie kumsapoti haraka mpaka amsikilize upande wa pili. Na pia kuna mafundisho katika aya hii ya udhalim. Kuna watu katika muamala wanadhulumiana sana. Anaweza siku nyingine yule mshirika wake akamdhulumu au akadhulumiwa. Kwa hivyo lazima jambo hili liwekwe sawa na tahadhari yule mwenye kutaka kudhulumu au anaendelea kudhulumu. Na akasema katika masikitiko ya mafundisho ya wale malaika waliposema, inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatun wahidatun faqala kfilniha wa'azzani fil khitab, ndugu yangu huyu ana kondoo 99, mimi na kondoo moja tu, lakini akanambia nipe huyu basi katika mazingira yao ile, maana yake mifano natoa. Faqala kfilnia, nipe mimi huyu, wa'azzani fil khitab, akanishinda mimi katika mazungumzo mpaka ikawa ni mtu ambayo anajua kuzungumza, lakini kutokana katika kuzungumza kwake kanishindana, kamchukua huyo kondoo moja pamoja na kondoo wake wale 99 aliokuwa nao, basi kachanganya, ikawa mimi sina kitu. Qala laqad zalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji. Hiyo tumeshayazungumza haya, lakini wa'azzani fi alkhitab ay alaha alayhi an yu'tiyahu na'jatahu, kafanye pupa. Wako watu namna hii wajanja mno sana katika mambo ambayo ya kudai ile haki yake na akitaka kitu. Maana wa'azzani alazz, yani kufanya pupa, maanake ya ujanja ujanja mpaka ka maana alaha ay alaha alayhi, kamfanyie pupa an yu'tiyahu, ile ampe kwa njia maombi au kwa njia hoja, huyu akufai huyu, mimi nishazoea wana kitu kingi, wewe una kitu kidogo hivi, utapata pahali pengine, vitu kama hivi. Maana yake mpaka ka ujanja na wako namna hii, unaona wanafikiria hili jambo ni nzuri, kuna kumbe ni ujanja, ni sarakatun munadhama, wizi ambaye ya kutengeneza na dhulma ya kutengeneza. Ujanja ni dhulma ya kutengeneza. Mtu asifikirie kama unakaa na mwenzako ukawa wewe unatimia ujanja ujanja mpaka ukamghilibu yule mwenzako. Wakati mwingine mtu anaweza kumfanyia hisani kubwa kubwa sana, hisani mkumheshimu, na kumbe unataka jambo kumnyakulia. Qur'an haikuache kitu bwana. Mwenyezi Mungu anatupenda, anatupenda sana, tusiingie katika mambo ambayo ya uharamu. Hata yastakmila biha aladad, mpaka akakamilisha idadi yake 100. Wayabqa akhuhu mahruman, akawa yule ndugu yake hana kitu chochote, maskini hana kitu chochote, la yamliku shay'an, hamliki kitu chochote. Alikuwa anamiliki kondoo moja, ndio ashamfanyia ujanja, kashamnyakua, ashamchanganya na kondoo zake 99, na yule mwenzake kawa hana kitu. Wa hadha huwa mantaqu alghani fi alfaqir.
Anasema shekhi, ndiyo ujanja wa mtu mwenye kitu kumfanyia yule fakiri, yule fakiri. Maanake fakiri ni mtu hana kitu, akamfanyia ujanja akazidi kumkausha. Haulai humul aghniyau alladhina hawa maghani matajiri hawa alladhina yabturuna amwala alfuqara, ambayo wanazinyakua mali ya mafakiri, wayuriduna an yastakhdimuhum biduni ajr, wanataka maanake kuwafanyisha kazi bila kuwalipa ujira. Wako matajiri wana tabia kama hii, kila Mwenyezi Mungu akimpa kitu basi yeye ndiyo anazidi maanake kunyonya yule fakiri, au biaqali qima, au kitu kidogo kabisa haitoshelezi kitu chochote. Hadha yatawassad almalayin, anaogelea juu ya mamilioni kwa mamilioni na mwazake. Wadhalika yashqa ajiran tula nahar, na huyu anafanya kazi mchana kutwa anahangaika, lakini hampi chochote. Hata idha jaa almasaa waraha liyatasallam, ikifika wakati wa jioni anataka haki yake yule, yuridu ajrahu. Idha bilghani bima kisi balaki yule ghani tena anaanza kumsokota sokota na kumfanyia ujanja, wa yaqulu lahu laqad talabta kathiran, unaomba kitu kikubwa sana hicho unachokiomba, unafahamu. Wa innaka lan tuhsin al-amal, hii kazi hukuifanya uzuri hii, mafanya mambo kama haya. Faya man tasawwada al-malayin la tadri aina tadau, ewe mwenye mamilioni kwa mamilioni hujui hata uziweke wapi. Na sasa huyu kafanya kazi kwa mpatano, hutaki kumpa haki yake, unamhangaisha, unamdhalilisha. Kaifa tashuha ala hadha alfaqir, vipi utakwenda kumbana faqiru huyu alladhi kana tul an-nahar yatasababu araqan, ilikuwa mchana kutwa majasho yanamtoka kwa ajili ya kukuhudumia wewe, alafu ikishafika temu ya jioni anataka haki yake, unaanza kumsokota, unaanza kumhangaisha. Wa yakhdumuka min ajli kasbi kutihi, naye anakufanya kazi kwa ajili ya apate chakula chake, wakuta iyalihi, na chakula cha watoto wake, anahangaika. Sasa wewe unakuja unamhangaisha. Dhulma na ufisadi huo. Ala tara anna hadha dhulm, huwezi kuona kama hii ni udhalim. Walakinahu mantiqu al-aghniya, hii ndiyo ujanja wa matajiri. Illa man rahima rabbuk, isipokuwa yule aliyokuwa kapewa rehma na Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake. Walbashar inma kullu kasbihim min ajli intishar au intizaa au nizaa ala dunya, wote uchumi wao na mambo yao ni kwa sababu ugomvi wa kutaka dunia. Wa min ajli itibaa shahawat, na vile vile kufuata zile shahawa na matamanio. Ma anaona pale yeye kufanya vitu kama vile kutaka kumdhulumu mwenzake kwa njia ya ujanja. Wa hadha alladhi naha ta'ala anhu, na hiyo ndivyo alivyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na mambo haya ya kudhulumiana, mambo ya ujanja ujanja huu na mambo ya kitu dhulma.
Ujanja ni kitu kibaya sana, maana ni kitu cha hadaa, unamhadaa mwenzako hivi mpaka ukamdhulumu. Unaona umefanikiwa, kumbe unachukua haramu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fi al-ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Kwa mambo kama haya ufisadi, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ujitakie ukumbuke mambo ya akhira na ujiwekee akiba yako akhira. Mambo yote unaifanya hapa duniani uitake akhira kuliko dunia. Dunia ikiwa unafanya kazi ya kama hivyo ya uajiri, yote hayo uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujiwekee akiba yako huko akhira. Usifanye mambo ya ujanja ujanja na mambo ya wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Usisahau fungu lako katika dunia, maana ufanye kazi, uhangaike, upate nafasi nzuri ili uiokoe nafsi yako kutokana na usiingie katika mambo ya ushawishi. Kazi ya halal, kutafuta halali ni kitu lazima lazima. Na wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia, maana fungu alikupangia Allah subhanahu wa ta'ala ijenzi. Ikiwa unafanya biashara, fanya biashara ya uhalali. Ikiwa unaajiriwa, fanya kazi kwa uaminifu, na ikiwa mnashirikiana, kila mmoja apate haki yake. Sija kuwa huyu hatazami ile fungu lake, anatazama fungu la mwenzake, ataka alikose au liharibu au mnyang'anye. Ni hatari sana. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, fanya wema kama alivyokufanyia wema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa tharwa, akakupa mali, na wewe vile vile. Hii ni hisani kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kukupa mali, na wewe vile vile fanya hisani kwa kuwasaidia wenzako. Wala tabghi alfasada fil ardh, usifanye ufisidifu katika ardhi. Inna Allah la yuhibbu almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaofanya ufisidifu katika ardhi. Kul washrab watamatta, kula unywe ustarehe kabisa, walakin bikulli ma ahalla Allah ahallahu Allah, lakini kwa njia iliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Starehe, lakini starehe iwe katika uhalali, sijakaingia katika israfu. Israfu ni haramu. Wala usiingie katika ubakhili na bana kila kitu mpaka ikawa vile vile ni haram. Alhasana baina sayyi'atayn, kizuri kati ya mabaya mawili. Kizuri kiko katikati kati ya mabaya mawili, maana bani ya israf, kufanya israf na ubadhirifu na kufanya ubakhili, kuvuta mpaka. Basi hapa katikati ndiyo jambo zuri. Lakini bikulli ma ahallahu Allah laka bituruq ash-shar'iyya, kwa njia ya kisheria, starehe kwa njia ya sheria. Wala tuhawil an ta'khudha ma inda ghairik, usije kafanya ujanja ya Kumchukulia kitu cha mwenzako ukajiona wewe ni hodari au yule unayomchukulia unamuona kama hana akili, wewe ndio ukatumia akili yako ukamnyakulia kitu chake kwa ujanja. La tuhawil an ta'khudha ma 'inda ghayrik, usije ukafanya ujanja ya kuchukua kitu cha mwenzako. Au ta'khudha min alfaqir jibbatahu, au unamchukulia fakiri vazi lake au kitu chake aina yote vile, allati yasturu biha jismahu, ambaye anajistiri kiwiliwili chake, sawa ikiwa vazi, ikiwa kitu au usifanye hivyo kabisa. Wa anta la tadri aina taj'al at-ta'am alladhi 'indak. Wa hakadha sallata Allah ta'ala al-ba'd 'ala al-ba'd bima kasabat aydihim. Hivyo hivyo watu wanaishi, kila mmoja kasalitika kwa mwenzake wa kumdhulumu, wa kumfanyia ujanja. Jambo hilo yote inasababishwa na kasbil aidi, mavuno ambayo inaivuna mikono yao. Tutahadhar sana na mambo haya. Kwa hivyo utakuta Allah subhanahu wa ta'ala wakifanya hayo atawasalitishia mambo kutoka mbinguni au kutoka katika ardhi, kawathir, mambo ya maafa mbalimbali. Tutahadhar, Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu. Na kutokana na mambo haya yote Allah subhanahu wa ta'ala yubayin al-illa, anabainisha hapa maksudi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupiga vita hiyo alfasadi na mambo ya ujanja hayo yote tuliyataja. Anatubainishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba min hadha alfasad, faqala, akasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah arada an yudhiqa an-nas shay'an min aljaza, anataka kuonyeshea kutoka na makosa yao haya yote tuliyotaja. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonyesha kitu kidogo kutokana na adhabu hapa duniani, kuonyesha tu kidogo tu kutokana na maasi na almadhalim والكثير الباقي مدخر لهم الى يوم القيامه. Ama kitu kilichobaki kikubwa sana basi atawawekea huko akhira, atawatia adabu. Maana mtu mwenye kufanya vitendo haya tuliyotaja, basi Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa inatokeza kawathir namna nyingi, wakati mwingine mtu anaweza akapatwa na maafa kutokana na makosa yao, basi ujua yale sio ndio inamalizikia pale, hapana. Ile liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, apate kuonyesha kwa baadhi ya malipo yale makosa aliyofanya, kuonyesha tu, kukumbusha tu basi, lakini makubwa atawekea huko akhira. Ndio bimaana liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Walkathir mudakharan lahum fi jahannam, mengi sana Allah subhanahu wa ta'ala anawawekea huku katika jahannam siku ya Kiyama. Na hayo yote hayo arada Allah subhanahu wa ta'ala tanbih, kuwazundua watu waamke. Wakianna Allah ta'ala yaqul tanabbahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema aha, amkeni, wanzuru aqibata amrikum, na muangalie vizuri mwisho wa akiba yenu, mwisho wenu muangalie vizuri. Tafakkaru fi aqibati dhulm, mufikirie sana mwisho wa udhalim itatokea nini. Leo udhalim watu hawajali, hawabali kudhulumu kabisa hata kidogo. Utazama wewe ukiangalia watu wanaofanya dhulma utastaajabu, hana hata habari kabisa. Na tuhadhari raghbati dunia, tutahadhari sana kumili upande wa dunia na kupenda dunia. Wa hal salama ghaniyun manu' au salima dhalimun, je, anaweza kusalimika yule mwenye kitu ikawa anazuia, mzuiaji zile hukuku zile akazizuia, anaweza kasalimika? Au anaweza kusalimika mtu dhalim? Majibu yake hawezi kusalimika kabisa. Kalla. Falnandhur, sisi tuangalie mathalan alharb ad-daira al-yawm, tutazama sisi vita ilivyokuwa inaenea kila mahala, vita dhulma tupu. Utakuta mtu anatupa bomu mahala, wanaumia, wanakufa watu, majumba yanaporomoka, majumba yanajengwa kwa siku nyingi sana, nahangaika kwa gharama, wewe unakwenda kubomoa ghafla mara moja. Tena si nyumba peke yake, pengine kuna watu mle ndani yake, watoto, wanawake na nini. Ukitazama, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hao kifanya mambo kama haya, wahum muqimun, wako katika makazi, katika majumba yao, wanakwenda kuwatupia mabomu. Wakafa auladuhum yamutuna fi kulli yawm, watoto wao wanakufa kila siku, bil alaf, kwa alafu. Watairat tatasaqat bil alaf, na vile vile ndege yenye gharama kila siku inaangushwa, kila siku mali inatilifiwa, inapotea. Faadad tairat Amrika fi التي سقطت في فيتنام يفوق عدد الطائرات التي سقطت في كل عام الحرب العالمي. Anasema hiyo ndege zilizoanguka katika kuipiga Vietnam, basi ndege inazidi idadi kuliko ndege zilizoanguka katika vita vya ulimwengu kwa mara moja tu, muda mfupi. Na ile imechukua miaka tangu ngapi? Imeanza vita vya ulimwengu wa 1918, ikaendelea pole, ikashika khatamu mwaka 1939 mpaka 45, 39 45, hapa ndio imeshika vita ya ulimwengu. Basi hii vita vyote ndege vilivyotumika kwa miaka hizo nyuma, Amerika alipiga ndege zile na kuangushwa huko Vietnam wakati huo vita. Waambia idadi ndege hii imetumika zaidi kuliko ndege iliyotumika katika vita ya Dunia.
Vietnam, eh?
Vietnam. Hii katika ulimwengu na Amerika hasa ndiyo akbar daula iliyofanya mambo haya. بدأ التدخل الأمريكي المباشر في القيام سنة 1964 بقصف الطائرات الأمريكية. Mambo makubwa. Fakullu min rais Amerika Johnson wakati ule wa wuzaraihi wa adhaihi kulluhum fi adhabin alim liannahum yudafi'una biabnaihim daf'an ila hadhihi alhurub waqad akhadhathum al'izza bilithm. Wote hawakufanya haya, hawajali wala hawabali, ile izza ile nakhwa ile ikawafanya kufanya hapo. Idhan la yakhti'anna ahadun minkum, asije akakosea mmoja katika nyie, fayadhunna anna haulai alaghniya wa alaqiya au suada murtahun, asije akafikiria mmoja wenu kama hao wanayefanya haya fanya hivyo kwamba wao wana raha na mambo haya. Hawana raha kabisa, maisha yao ya dhanki, moyo wao umechemka, hawana hasa raha, kwa sababu mtu yote mwenye kufanya vitendo vya maasi, wewe unamfikiria kwamba anastarehe akifanya vile, muuaji, mdhalimu au nini, lakini hujui moyo wake hana raha, qalaq, waswasi siku zote. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyie mnapata maumivu na wao vile vile wanapata maumivu. Maumivu mingi siku nyingine inaweza kuwa na wao vile vile wakapata maafa, na ile wasiwasi peke yake walionayo. Wajua, mtu akifanya jambo kama tulivyosema, utaona tu wakati ule unapofanya kile kitu unaona kama furaha kwako, lakini haidumu, haidumu kabisa. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, wao vile vile wanapata maumivu kama mnavyopata nyie. Lakini sasa kuna kitu kingine, watarjuna min Allah ma la yarjun, nyie mnataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wao hawataraji. Nyie kuumia kwenu na kupata hasara na maafa na kudhulumiwa, mnataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala pepo, lakini wao hawapati, wao watapata jahannam. Inafahamika. Na haya maasi kuna namna kwa namna, nafikiri maafa yako namna kwa namna. Wakati mwingine inaweza kuwa, wajua haya mahesabu, ukitaka fanya makosa inabidi uyafanyie mahesabu yale makosa yako, na vile vile ukipata maafa uyafanyie mahesabu yale maafa yako. Mathalan, kuna watu wengine wana mitihani na watu wengine wana mitihani. Hawa mitihani yao ni ugomvi na kutokusikilizana na kuhusumiana. Ile ujua kama ni mtihani, lakini mtihani ule ni uhatari zaidi, lazima waamke wasilale.
Wakifa katika hali ile, moto unaongojea, adhabu ya Mwenyezi Mungu baada ya kufa inaongojea. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzundua katika aya hii. Na kuna pahali pengine utakuta unapata mitihani, maafa, mgonjwa anateseka na ugonjwa na nini, utamkuta yuko katika mtihani, lakini yule mgonjwa yule hakujitakia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani ile ugonjwa, lakini anateseka hapa, baada ya kufa kwake analipwa na Allah malipo makubwa sana. Ile adhabu naipata hapa duniani na inakuja ndiyo inamalizika pale, sio mfahamu, inamalizika pale, itakuwa raha tupu moja kwa moja mpaka peponi. Lakini nyinyi sasa, nyinyi kivumbi hapa, mitihani hiyo mlionayo mnajitakia, mnagombana, mnahasimiana, mnasutana, mnatoleana maneno ya kipumbavu. Ile ni mtihani, lakini matokeo yake ni hatari. Amali yako unaifanya siku nyingine Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Huyu mgonjwa amali yake akisali raka mbili tu za sunna na ugonjwa wake kuliko raka 1000 akiwa mzima. Inafahamika vizuri ya? Amali yake inakuwa adhaafu almudhaafa, lakini shurti ya kuwa ana. Kwa hivyo lazima sisi tufanye mahesabu haya mambo, vituko na vitendo tunaofanya, inabidi tufanye mahesabu, asijakawa mtu akaona raha mambo ya kugombana, mambo ya kuhasimiana na nini, bwana, ukasahau ulipo, ukamkumbuka yule ili fulani bwana mgonjwa, mashaallah mgonjwa fulani hivi na hivi, ana mtihani. Wewe sasa tazama mtihani yako wewe ni kubwa zaidi, balaa kubwa zaidi. Jionee huruma kwanza wewe, ndio halafu muone huruma yule mwenzako. Sijui unafahamika. Kwa hivyo nukta hii tuwe macho sana sisi, tuangalie sana, tazama kwanza uko hali gani. Kwa hivyo in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyinyi mnapata maumivu na shida na taabu na msukosuko, na wao vile vile wenye kufanya udhalim vile vile na wao usifikiri kama wanasafika. Anaweza mtu kufanya kitu dhulma akamwonea mtu kwa wakati ule, lakini huko katika kwenda hana raha. Dhulma ni kitu kibaya sana, na huko anaweza kapata misukosuko na miafa namna kwa namna. Wewe vile vile anapata maumivu, wewe unapata maumivu na yeye anapata maumivu. Hata katika vita wanapigana watu wazuri na watu wabaya, au ukiwa ujambazi anataka kufanya dhulma au kitu chochote vile, unavyofikiria wewe, yule vile vile anapata maumivu, japo ikawa haiwezi kufanana na yako. Lakini sasa kitu kikubwa, utabjuna ma la yabjuna, nyinyi mnataraji kitu huku baada ya kumalizika uhai wa dunia, ambayo yule hataraji kitu hicho. Nini? Ridha ya Allah na kuingizwa peponi. Matarajio ya mtu aliyodhulumiwa, matarajio mazuri, Na matarajio ya dhalim ni mabaya. Naam. Wa alaykum salam.
Kusoma la leo nilivyolielewa ni kwamba limezungumzia zaidi dhulma, limezungumzia zaidi dhulma somo la leo.
Ha? Naam, naam.
Katika somo lililopita Mwenyezi Mungu anasema tuwape haki zao dhul qurba, faati au dhil qurba, wale wa karibu. Sasa sijui hao wa karibu ni wa aina gani? Ni majirani, ni ndugu, na ni zipi haki zao?
Tushahitaje hiyo.
Na sasa mimi bado sijapata ufahamu, ndio maana nitauliza tena. Sasa wanahitaji kufahamu
Fati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil.
ndio sasa haki zao tuwape mirathi yetu, tukirithi tuwape na wao, au sadaka zetu au zaka zetu tuwape.
Si unakumbuka? Raka hawezi kumpa mtu Sheikh, sala ni ibada ya mtu, huwezi kumsalia mtu, ni sala mtu unampa haki kitu alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema yote alikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe gawa neema ile kwa kuwapa. Kakupa mali dhul qurba, mpe naye vile vile. Ikiwa tushasema, tushazungumza, ikiwa kuna hudud, kuna mipaka inakulazimu wewe kumpa ni wakati gani? Wakati akiwa na njaa, hana kitu kabisa cha kukila. Sio umpe maana yake umstareheshe. Ukimpa kumstarehesha ni kitu cha ziada, haikulazimu ile, lakini inakulazimu kitu ikiwa hana chakula, hana vazi, unafahamu, ya kujistiri. Sasa si lazima,
Unaweza kutoa zaka
na tushazungumza hayo.
kama nimesikia shaka, lakini kwa mfano nataka ni zaka na haja kumpa huyu aliyo karibu au na haja kumpa mtu yoyote
Inategemea na ukaribu wako namna gani.
jirani,
Kama tuseme mfano unatoa zaka, au sio? Naam, dhal qurba unampa zaka, lakini babako na mamako huwezi kumpa zaka. Babako na mamako huwezi kumpa zaka kwa sababu ile ni wajibu juu yako wewe kuwalisha na kuwavisha.
lakini jirani unaweza kumpa jirani,
Ha? Jirani unampa taban.
lakini si lazima kumpa jirani, sio lazima kumpa jirani, sio lazima kumpa zaka.
Ha? Bibi? Lazima umpe ikiwa anastahili zaka, lazima umpe.
Sasa mimi jirani yangu ni maskini, namjua totally. Sasa lakini na ndugu zangu wa Kupemba na wao haki na wao ni maskini. Sasa nimpe huyu jirani au niondoke kule niende?
Gawa jirani, mpe haki yake, na akarib zako wape haki zao. Sijui umenifahamu?
Shekhe alikufahamu, lakini akakwambia hazitoshi. Ushafahamu sasa. Sasa afanye nini? Masala yake huyu ni kama.
Hii ni katika vitabu ya fiqhi, ni masomo ambayo madogo madogo, hatuwezi kuleta kwenye darsa kama hii. Kuna suala ambayo ilikuwa madogo madogo, hiyo wanakaa watu binafsi wanauliza, lakini suala inayotakiwa hapa ni suala ambayo ilikuwa ina misingi. Kwa hivyo naam.
Sasa mimi swali langu lipo hapo katika kisa cha Nabii Daud. Yaani kila kisoma hii aya au kila tukisoma tafsiri yake kwa sijui kwa uhakika, na lile tukio halijaniingia maanake. Sasa mimi hoja swala langu liko hapa, katika wale waliokuja kuleta mashtaka kwa Nabii Daud, alianza kupeleka shtaka ni huyu mwenye mmoja huyu, yeye ndiye alianza kujieleza kwamba ndugu yangu ana 99, mimi nina mmoja, na nataka na huyu naye nimpe. Yaani Kanipangia pangia mpaka nimempa yeye. Sasa mimi nakuja huku kwa Nabii Daud, alipokuja kusema kwamba amekudhulumu kwa yale maelezo yake yale, akamwambia amekudhulumu. Sasa kinachonipa nilichokusikia kifahamu ile kuwa makoseo yake Nabii Daud, kwa vile kumwambia yule amekudhulumu, inaonekana kama hakuwa sawa katika kumwambia vile kwamba amekudhulumu. Si ndivyo Sheikh?
Aha, wewe mishkili yako nini hapa?
Mushkili yangu sasa, je, yule vile kumpa yule mmoja yule, manake yeye alimwambia kwa maneno, bwana huyu nipe mimi nitatimiza, nitakuwa na 100 na hivi na mathalan.
Taja ile mishkili.
Sasa vile kumpa yeye kwa ridhaa yake yule, manake bila shaka pamoja na yale maneno, lakini yeye alimpa kwa ridhaa yake. Ndivyofahamu hii akili yangu inavyoonyesha kwamba alimpa kwa ridhaa yake. Sasa ile dhulma au kama ni vipi, manake huyu Nabii Daudi anaonekana ile jawabu yake kakosea kwamba huyu kamdhulumu kidogo. Shekhe, nataka ufahamu
Unasikia hili suala si suala ya kwamba imetokea moja kwa moja hili suala, bali hili imetokea ni mtihani na kurakibishwa Nabii Daudi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kumweka sawa Nabii Daudi. Wanasemekana mufassirin wanasema kwamba kauli iliyokuwa rajih ni hii kwamba Nabii Daud alayhi salam kutokana na msimamo wake wa haki, msimamo wa haki, akija mtu kushtaki akaeleza yale, basi ikishamwingia yale maneno barabara sawa sawa, anakimbilia maanake sio kuhukumu, anakimbilia maanake kumlaumu yule ambaye aliyofanya, kumlaumu, sio baada haja. Nabii Daud alayhi salam hajawahi kuhukumu kwa njia ya dhulma, hadhulumu mtume wote, maasumun mitume. Lakini sasa wale ni bashar, ni binadamu, anaweza wakati mwingine akawa kuna mahala kidogo kutokana na ile
kumkwaza.
Sasa Nabii Daud alikuwa na desturi kutokana, akija mtu kumshtakia kitu basi anakimbilia kumpa lawama yule ambaye alio haraka bila kumsikiliza kwanza. Sijui unamfahamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumweka sawa yeye pamoja na umma wake na ummat Muhammad, kwa sababu hii kisa iko katika Qur'an. Unafahamu? Asema hal ataka naba'ul khasm idh tasawwaru al-mihrab, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili naye vile vile awe makini katika mambo yake na umma wake wote wao makini katika mambo yao ya hukumu. Unafahamu? Sasa Nabii Daud kapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa kufanya ibada hii, wakaja malaika wawili juu ya wakaparamia hivi, wakajifananisha na kama binadamu. Akaingia hofu Nabii Daud, akamwambia la takhaf, usiogope, nahnu khasman, sisi mahasimu wawili. Ile ni taalimu, sio kwamba maanake inatokea. Ile ni taalimu, mafundisho. Sisi khasman, haitokei kwa siku malaika kwamba ana wake 99, ana kondoo 99 na yule ana moja na ni taalimu. Nahnu khasman, sisi mahasimu wawili.
Bagha ba'duna ala ba'd, mmoja kamzidi mwenzake, maana yake albaghi kamzidi mwenzake kumdhulumu. Naam. Inna hadha akhi lahu 99 na'ja, ndugu yangu huyu ana kondoo 99, wali na'jatun wahida, na mimi nina kondoo moja tu. Faqala akfilnia, akfilnia. Na maana akfilnia ni kumfanyia ujanja hali ya juu ili amchukue. Basi ile kutokana na ujanja wake na nini, faazani, akanishinda mimi kwa mazungumzo, mzungumzaji mzuri sana. Sasa matokeo kama haya yanatokea kwa watu kama hivi. Hili ni mfano tu. Sasa Nabii Daud hakumsikiliza yule,
Yule 99.
hakumsikiliza, akakimbilia tu kusema laqad zalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji, tayari amekwisha kudhulumu wewe. Sasa inatakiwa pale amuulize ile kwa nini ukafanya hivyo. Hakufanya Nabii Daudi. Sasa katika hukumu, sasa hukumu ya Kiislamu na hukumu ya kitaghuti, hawezi kupokea shtaka upande mmoja tu akahukumu, lazima na huko uulize tena. Siku hizi kuna jambo hili halihukumiwi haraka haraka, hata hiyo inaweza kuchukua kesi miaka miwili, 20 mpaka 20 siku nyingine, inategemea ile kesi, unafahamu. Lakini hii tena ubaghi kesi, kila kitu kina muda wake. Sasa ikiwa utaichelewesha sana miaka yote hii, vile vile ni dhulma, kwa sababu haki ukifuatiliza utaijua, haichukui muda mrefu, utaijua. Lakini kutokana na mazingira, watu wengi na watu wana ujanja, unafahamu, na haya ataka vile vile. Sasa hapa Nabii Daud kasema nini mwisho? Some, kasema nini mwisho? Laqad zalamaka bisu'a ila ni'aji wa anna kathiran min al-khulata, ni wengi katika watu wanaofanya ushirika, watu wanaofanya ushirika,
Suali na'jatika ila ni'aj min al-khulafa yabghi ba'duhum ala ba'd,
la yabghi ba'dhum
yabghi ba'duhum ila ba'd.
ila ba'd, wanadhulumiana sana katika ushirika. Kwa hivyo watu wanaoshirikiana, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha wao macho asikapitisha dhulma. Na ukifanya uchunguzi watu wakishirikiana utakuta dhulma tupu. Sasa hii aya inatuzundua sisi. Alafu itazama katika Surat Al-Qasas aya 23. Jana tumesoma sisi jana.
Sad
Inna hadha akhi lahu 99 naja wa li najatun wahidatun. Katika sura Sad, naam. Sad 23.
هل أتاك نبأ الخصم؟ هل أتاك نبأ الخصم
Hal wa hal sio wao sio
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا عليه إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
ولا تشطط إلى سواء الصراط.
إن هذا
Hii kisa kenyewe ni hapa.
أخي
Lahu 99 naja
ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجتك.
Ila niaji. Kakimbilia sasa Nabii Daud, na haitakikani akimbilie, inatakikana amhoji yule, kwa nini Ukafanya hivyo? Unafahamu, ni marakibisho ya kurakibishwa Nabii Daudi na umma wake, na marakibisho ya kurakibisha umma Muhammad wote.
Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu salihat.
Ngoja, watu wengi washirika wanadhulumiana, illa
Illa alladhina amanu wa 'amilu
alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa watu walioamini wakafanya mema.
wa qalilun ma
Ukifanya mambo mawili haya, imani na amal salih, hutadhulumu. Wa qalilun ma hum,
Naam, qalilun ma hum.
wa qalilun ma hum, ni wachache katika hawa wanayofanya muamala wana sifa mbili hii, imani na amali. Ni wafanye uchunguzi, utakuta watu wengi hata ikitokea mtu saleh, basi yule mwenzake atakuwa si saleh. Ikiwa akitokea mtu saleh, yule mwenzake atatokea taleh. Maana kuna saleh na kuna taleh. Utaona vurumai tu katika ushirika mpaka sasa hivi. Fanyeni uchunguzi katika ushirika, watu wanashirikiana, hakuna usalama, hakuna usalama. Fanyeni uchunguzi, hakuna usalama. Utakuta huyu akiwa saleh, mwenzake atakuwa taleh, mkurugano tayari, dhulma itakuwa tayari. Na katika muamalat kuna masharti makubwa mpaka isimama ikawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema wa qalilun mahum, ni wachache miongoni mwao.
Wa dhanna Daud annama fatannahu,
Akajua Nabii Daud hapa hapa kaamka, maana yake Nabii Daud si kama sisi. Kwanza ni mtume na mfalme, unafahamu mambo yote neema alimpa Nabii Daud. Basi hapa hapa akazunduka haraka,
fastaghfara rabbahu,
akaanza kumstaghfir Allah. Na sisi tukifanya makosa, tukizunduka, tukimbilia istighfar, astaghfirullah, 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 wa khara raki'an wa ana.
raki'an
Hapa hapa akaendelea kupiga, maana rukuu ni sujud, Maana kukimbilia nini? Sijda. Na mazal tunahitaji hii sijda, nasema Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo tena akastaghfir Mola wake na akajirakibisha ile kosa likuwa utelezi, maanake utelezi.
Teleza.
Aha. Na haina maana kwamba kashafanya akashadhulumu, la hasha lillah, isipokuwa yeye pupa ile pupa ile kamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya dhulma, halafu baada ni
kharra raki'an wa anab,
Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh.
halafu kutokana na mambo haya ya Daud na mwitu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, anamuita Nabii Daud na kumpa onyo na kumpa waadhi. Nabii Daud Allah subhanahu wa ta'ala kashamtakasha vizuri sana, lakini maneno yote haya ni kwetu sisi, hujafahamu. Yule Allah subhanahu wa ta'ala kamtakasha, lakini kamuita Nabii Daud akamwambia ya Daud,
kharra raki'an wa anab faghafarna lahu dhalik
faghafarna lahu dhalik, sisi tukamsamehe yote aliyokuwa.
wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab.
Hakika huyu kwetu sisi Ni mgeni mzuri sana na pahala pa makaribisho, maana utukufu, daraja ya utukufu Nabii Daudi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Daud, inna ja'alnaka
Aha, ndio hapa baada ya kumpa, ngoja, mbona unapipa, unafahamu? Baada ya kueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kile cheo chake kwa Allah, asiyakashuku mtu, asiyakashuku, ana daraja kubwa Nabii Daud kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kueleza ile daraja yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa ndiye akamwambia Daud,
inna ja'alnaka khalifatan fil ardh
sisi ndio tulikujalia wewe kuwa na khalifa katika ardhi. Maana khalifa ni naib, mshafahamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa daraja ya ukhalifa katika ardhi. Fahkum,
fahkum baina an-nasi bil haqq
hukumia watu kwa haki, uwe makini, hakuna kitu cha hatari kama hukumu.
wala tattabi'il hawa
Katika hukumu usije kafuata matamanio yako, kama huyu ndugu yangu, huyu mwanangu, huyu jamaa yangu, huyu nani. Hapana,
fayudillaka an sabilillah.
atakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka. Ukifuata tu matamanio kwa njia yoyote vile matamanio, basi atakupoteza.
Innal ladhina yadhilluna an sabilillah
Hakika watu wanaopotea na njia ya Mwenyezi Mungu wakawa hakufuata,
lahum adhabun shadid
watakuwa watapata adhabu kali sana sana bila kiasi.
bima nasu yawm al-hisab.
Kwa vile wanavyoisahau, wanaisahau siku ya kuhesabiwa, kwa sababu mtu akiwepo duniani atasahau siku ya akhera, na watu wengi wanasahau siku ya akhera. Kwa hivyo haya yote ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Yote haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ili tuwe makini, tusije tukafanya nini ufisadi aina yoyote vile, ikiwa katika uhasama, ikiwa katika hukumu, ikiwa katika jambo lolote, tusiachie fasadi kuchukua nafasi katika mambo yetu. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al 'aqibatana khayran mimma nahnu fihi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.